Haya, mje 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 vipenzi vyangu, mje. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hivi huyu Makonde huyu, kwa nini kila siku lakini tunamsema yeye? Kila siku anazungumziwa yeye, anaona raha eh? Watu vile wakimzungumzia wakimsema anaona raha eh? Mpaka anafikia hatua anataka kupigana. Kupigana na nani? Na huyu Mwakinyo. Mwenzie Mwakinyo huyu anacheza boksa, anacheza sijui ndo leta boksa sijui ndo ngumi, huyu mcheza boksa. Sasa yeye mazoezi yake hayo ya kuingia gym tu, kufanya mazoezi gym, kuingia na kutoka, kujua kurusha ngumi, kufundishwa ngumi siku mbili tatu. Leo hii anataka apigane na bondia. Hivi kweli jamani? Hivi ana akili sawa sawa kweli? Mbona matukio yake anayofanya ya ajabu jamani? Na mtu mpaka unakaa unafikiria, mtu mwenye akili timamu, matukio anayofanya ya ajabu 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 hayajulikani. Hata kama mtu unabifu naye, lakini sio ifikie hatua ya kuanza kupigana hivi. Anamuona kaka yake Nasibu anafanyaga mambo yao kupigana pigana ovyo au kutaka maugomvi na watu ovyo ovyo. Kwani afanye mazoezi yule? Anyanyue chuma, afanye mazoezi ya boxing sijui ya ngumi, si anafanya? Lakini anafanya kwa ajili ya afya yake na kujilinda yeye mwenyewe, sio kuanzisha maugomvi na kutaka kupigana. Sasa anasema apewe sijui pambano na yeye ili amuonyeshe. Sasa ukishapewa pambano kwa ajili ya chuki zako, kwa sababu tu wewe huyo jamaa una chuki naye, hautaweza kumpiga my friend, utapigwa wewe na komwe lako na kitambi chako. Yeye huyo hautaweza kumpiga. Kwa sababu hautaweza kumpiga ni hivi, kutokana wewe utakuwa unapigania hasira. Yaani unapigania kwamba hasira, huyu nimkomeshe, nimuonyeshe. Mwenzako anapigana kwa timing na anapigana kwa kutumia akili, hatumii nguvu. Sasa wewe unaotaka kupigana kwa kutumia nguvu, kwa kutumia hasira, ukisema upewe pambano naye utapigwa hadi utumbo utoke nje. Yaani utapigwa wewe, utapigwa mpaka utumbo utoke nje, utapigwa wewe mpaka mamako huko alipo tumbo la uzazi limcheze limuume. Mambo mengine mnayatafutaga. Ukataka kupigana na huyo boxer bondia, anawapiga huko wa Korea sijui wa nini wa nini, ukataka kupigana naye kweli? Wewe zimo kweli kichwani. Yaani mambo yako unayofanya ya ajabu. Mimi sijawahi kumuona Diamond afanye mambo haya hata siku moja. Kutaka mabifu, kwanza kutaka kupigana. Yes, skendo zake labda utasikia wanawake tu. Kamwacha huyu kachukua yule kafanya vile, lakini sio kutaka kupigana naye wewe mpaka nginja nginja. Unaomba pambano upigane naye, umefanya kuposti kabisa mtoto wa kiume, unataka pambano upigane naye kweli utamweza? Wewe unapigania hasira, usijione hizo mbavu zako na minyama yako. Minyama hiyo hata kwenye sambusa ipo kaka. Utapigwa wewe mpaka utoke mkojo wewe, ujinyee wewe. Unataka kupigana na huyo Mwakinyo, wewe utamweza wapi? Wapi na wapi? Wewe kaka wewe, na hivyo ulivyokuwa mfupi, atakuwa anakugonga makonzi, maana uko mfupi kama kikombe cha kahawa. Kwa hiyo atakuwa anakugonga wewe, huyu anakugonga makonzi. Kaka, hebu kaa, tuliza komo lako, acha fujo, acha kujiona, acha kujigamba, acha kujikuta wewe ndo top in town, yani wewe ndo yani ndo alpha na omega. Kwa mazoezi gani unayoyafanya wewe mpaka ukataka kupigana na bondia? Mazoezi yako ya kunyanyua chuma? Mazoezi yako ya kupiga push up? Mazoezi gani? Kwanza ungekuwa na mazoezi sawa sawa, sidhani hata kama mwili wako ungejaa manyama na kitambi kingekutoka. Hapo ulipo una kitambi, una nyama nyama za kutosha wewe, tukizipima hapo buchani hatukosi kilo 70, 70, 80 kwako wewe hatukosi hapo. Una manyama ya kutosha mpaka maziwa yamekutoka. Mwenzio huyo ni bondia, anacheza na akili, anapigana kwa kutumia akili. Hatumii nguvu. Yaani wewe ukisema upigane naye kutia hizo ngumi za chembe, wewe uko hoi. Ukisema upigane naye kikutafutia timing akakupiga ngumi za mbavu changa, wewe hizo mbavu changa hizo zinatiwa ngumi hizo mpaka unasikia moto unawaka kwa ndani. Hatuja kupeleka hospitali wewe Muhimbili, Mloganzila kabisa, maana Muhimbili ya kawaida watasema kesi yako haiwezi, mbavu changa zitakuwa zimenaniliwa sana. Mloganzila moja kwa moja tena tunakupeleka na ambulance. Wewe, hebu badilika bwana, acha maisha yao ya uswahili ya ushamba. Huo ni ushamba, hadi mashabiki zako umewakera wote wanalalamika, huo ni ushamba. Sio kwamba namtetea Mwakinyo, hapana. Simtetei Mwakinyo kwa sababu Mwakinyo naye ana maneno ya shombo kama nini. Tena huyo ndo ana maneno ya shombo kufuru mindadi, ana maneno ya shombo hatari.
Akianza kujibu shombo, anajibu shombo, mama haifai. Tunamshuhudiaga maneno yake na interview zake. Anavyoongeaga shombo, anajiona, analinga, anajisikia. Japo ndugu yangu wa Tanga mwenzangu, lakini aka analinga kama nini, anajisikia kama nini. Ana maneno ya kejeli, maneno ya shombo hatari. Sasa yale maneno yake ya shombo yale ndo alikuwa anakutolea wewe. Ndo maana yamekuuma, umepanic, unataka upigane. Kama hapo kwa kutolea maneno ya kero mpaka anafikia anakuita shoga. Huyu shoga ni mtoto. Sababu kwa kuona huna akili timamu unakurupuka, na ndio maana anakuita shoga mwenzio. Sababu kwa kuona huna akili timamu unakurupuka, ndio maana anakuita shoga. Kwanza hapo mimi natamani hata mngeachiwa au walimu zenu, sijui ndo walimu sio wanaohitaji au wanaowazuia makosha, sio ndo mavitu gani. Wangewaachia kwanza kidogo hata dakika 5 tuone nani anapasuliwa. Mimi nina imani Harmonize ungepasuliwa kwa sababu utumia akili, unatumia hasira. Na imani ungepasuliwa, ungewaacha kidogo. Hata dakika 5 mzichape hapo kidogo, tuone nani katolewa jino, nani katolewa sikio, nani kidevu, nani aloteuliwa mbavu changa anagaragara chini hata kuinuka hawezi, tungeona kuliko walivyowazuia. Kwa sababu hapo mmekutana, kuna mmoja anajisikia na kuna mwingine anajisikia. Nyinyi ni mafahali wawili. Kwa mafahali wawili hamkai zizi moja. Na ndio maana hapo ukaona kaka bro umepaniki bro wewe, nyamkomo nyadundo, na huyo mwingine naye huyo mwenye kidevu kancha bamia huyo naye kapaniki. Hembu kaeni tulieni nyinyi watu wazima, hembu acheni na niliu. Kwanza wewe acheni na niliu bwana. Acheni ushamba, acheni uswahili. Muangalie. Yaani anajivimbisha misuli mtoto wa kiume, ona kama wale wanaonyanyua misuli wale mabondia wa wapi wale. Ona anataka kuruka na alivyokuwa mfupi basi vile akifanya anajifanya kama anataka kuruka kaa kigoda. Alivyokuwa mfupi na Mwakinyo naye kidevu kama ngazi ya uda. Kaka.